Pumzika tu. Una kitu gani unaweza ukaniuliza? Una kitu gani unaweza ukataka ufafanuzi?
Unaona, kuna wakati nikizitumia dawa, yani nakuwa nasikia mwili unachoka.
Mm. Mm.
Yani wakati mwingine unaweza ukasikia labda mikononi, wakati mwingine unaweza ukasikia miguuni, wakati mwingine yani hivyo, yani tatizo linakuwa linaenda linahamahama, yani kama vile yani uchovu fulani
Mm. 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 Mnakaa pamoja, mnakaa tofauti?
Tunakaa pamoja.
pamoja.
Mnakaa pamoja.
Mm.
Mhm. Kitu kingine ni kipi?
Yani kitu nilichokiona mimi ni huo uchovu tu, na hicho kikohozi sasa ndio bado
Na hicho kikohozi
Mm.
hakijaisha, naona kinaenda kinaisha taratibu taratibu.
Mm. Kingine kipi unakiona kimefanikiwa kwako?
Cha mafanikio
Ambao ukikaa hivi unasema hichi kidogo kimekwenda. Ukikaa unasema hichi kidogo katika mwili wangu kina nafuu. Ni kipi?
Yani nikikaa nisiposikia hizo hali ninazokuambia, yani huwa nafili nguvu fulani kwenye mwili, yani maudhui udhui mengine siyaelewi, ila yani unaweza ukaamka asubuhi uko vizuri tu, lakini ukishazitumia tu zile dawa, baadaye kadri muda unavyozidi kwenda unajisikia labda kwa mfano jana nilikuwa nasikia ni kuanzia hapa hivi kuja huku kwenye miguu, yani kama vile pana uvunjwa vunjwa, ikabidi nianze kufanya mazoezi.
Mm. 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 Mm.
Wakati mwingine nikifanya mazoezi kama vile nataka kudondoka na nini.
Mm. Mm. Okay. Dada mtu, mdogo wako unamwonaje?
kuna change, kuna maendeleo tofauti na tunafika hapa,
Chenchi ipi unaiona?
yaani hata sura.
Mm.
Eh,
Sura imerudi kwenye utu uzima.
Hata nywele nazo,
Mm. Nywele zilikuwa
nywele zilikuwa nyepesi,
sasa hivi zimerudi kukaa sawa.
ila sasa hivi naziona kama vile zinaenda zinarudi kwenye hali yake.
Mm. Kwenye hali yake ya kawaida. Mm.
sema hicho kikohozi kikiisha anaweza akakaa vizuri,
Mm. Okay.
Kwa sababu kuna wakati yani kinanibana, yani unakohoa mpaka unasikia kuchanganyikiwa.
maanake wakati mwingine
Ungeenda pale Kariakoo kuna sehemu wanauza mafuta ya sawaka.
Mafuta ya samaki,
Ya sawaka.
sawaki, sawaka.
sawaka.
Mm. Nunua ile wanauza shilingi 5,000. Ukinunua ile
Kariakoo sehemu gani?
sehemu wanauza dawa asili hizi.
Duka lolote.
Unaweza kuchukua kadogo yale unachemsha kidogo kama dakika 2-3 hivi, unakunywa kijiko cha chakula, kiko kitakata chote. Lakini asikose kutumia sana juisi ya karoti, hiyo kero itaisha, kero itakwisha.
Sawa.
Kingine ni kipi?
Juisi ya karoti yenyewe naitumia tu yenyewe kama yenyewe, au naweza nikachanganya hata na kitu chochote?
Unakunywa wenyewe.
Juisi yenyewe tu.
Yenyewe tu kama yenyewe.
Kwani sasa ulikuwa unachanganya na nini?
Si ndio maana nimeuliza. Nilikuwa sichanganyi na kitu.
Kitu kingine hayo macho.
Macho ndio yana shida na yenyewe.
Ya, mi naamini kwa jinsi nilivyomuona siku ya kwanza, siku ya pili na leo siku ya tatu,
Mm.
mi naamini atakaa sawa.
Okay.
Atakaa sawa. Kinachomsumbua kwa mfano kukosa nguvu, mwili ulikuwa stage 4, yaani ulikuwa kwenye stage ya mwisho sasa.
Mm.
Na hapa ndo kidogo wazungu wanasema haiwezekani, kwa sababu ukishafikia kwenye kinga haziwezi kuzaliana, mwili unakosa support.
Mm.
Sasa Atakaa sawa tu, yani hiyo hali yote itaenda inaisha.
Inaisha.
Kila siku ataenda anakaa sawa kila siku, kwa sababu damu yake ukitizama
Mm.
inaanza kwenye dakika 3 kuandika mstari wa mbali sana positive. Na kawaida positive inatakiwa ichore ndani ya sekunde 50 au 40 tayari ionyeshe mtu huyu ni positive, lakini huyu mpaka dakika 4 haionyeshi, inaanza kuchora wiki kwa mbali.
Mm. Mm. Mm.
Kwa mfano sasa nitampa siku 15.
Mm.
Naamini hichi tunachokiona hapa kitakuwa kimeondoka kwa 99%.
Kuanzia leo. Mm.
Sasa anatakiwa anywe maji mengi tu, anakunywa kila wakati maji, kila wakati maji, itasaidia kuflash hii sumu ilikuwa ndani ya mwili wake, atakaa vizuri.
Mm. Kwa maana kwa siku ajitahidi kunywa kama lita ngapi?
Anywe lita 3.5.
Lita 3.5.
Saa 12 asubuhi lita 1, saa 12 jioni lita 1, humu katikati anywe maji lita 1.5 kuanzia saa 3 mpaka saa 10. Anywe kidogo kidogo aweze kutimiza hizo ambazo
Mm.
kama kuna uwezekano tangawizi anaiponda vizuri bila maji, anakamua, anapata kijiko kimoja,
Kimoja.
anakunywa,
Hiyo ni kwa ajili ya
ikiwezekana apate mara 3. Itamsaidia kusafisha, lakini vile vile atapata muda mwingi wa kupumzika,
apate muda mwingi wa kunywa.
wa kulala. Pia itamsaidia sana kupata muda mwingi wa usingizi, kwa mwili utagain haraka. Hizi changamoto zote
Kwa maana kwa siku anakunywa kijiko kimoja cha tangawizi asubuhi, anashinda nyumbani.
vitatu yani, kama anashinda nyumbani. Sasa kama anashinda nyumbani akipata vitatu inakuwa vizuri.
Mm?
Akipata vijiko vitatu mchana jioni, mwili wake utakuwa na nafuu kubwa sana.
Asubuhi, mchana na jioni. Mm.
Lakini isiweke maji.
Yaani ni ile ile tu tangawizi unakwangua.
Ni kitunguu ile ile unakamua, unakamua, unapata kijiko kile cha chakula kimoja anakunywa.
Mm.
Unaweza kero zote unazoziona zitaondoka.
Zitaisha.
Atapata muda mwingi wa
Ila na ni karoti aendelee.
karoti glasi moja asubuhi, mchana, jioni.
Hiyo ndio itamsaidia hata nayo macho.
Itasaidia kwa sababu huyu
Mm.
ni green kwenye mapafu. Sasa akitumia hiyo itamsaidia kurejesha green. Ule kama utandu fulani unamfanya akerekete akohoe, ule utandu utaondoka.
Mm.
So ni green tu ni kunywa.
Ila na hiyo dawa uliosema sijui tuandikie
Hiyo itamtibu kwa haraka.
hiyo eti, ila aendelee na hiyo inaitwaje?
Itamtibu kwa haraka. Endelee na hiyo. Kwa sababu ile itaondoa ule utandu haraka.
Iandike, nitajie jina ili aandike.
Ina maana kuwa makini wakati nazungumza.
Inaitwa nini? Sawaka.
Sio.
Kwa maana sawaka hiyo aanze tangawizi vijiko 3 na carrot juice asubuhi, mchana na jioni.
Wiki tu akitumia hizo kero zote utaziona hazipo.
Imeanza kuishi
Zitaisha tu mara moja.
baada ya siku 15.
Tuje tuangalie tena.
Sawa,
Lakini dawa anywe ya moto, asinywe dawa ya baridi.
umesikia?
Hizo nazozitumia leo nakunywa za moto
Isiyo ya vuguvugu, ya moto. Ukinywa ya moto kwa kipimo chako unachokiona, hakuna sababu ya kukaa siku 20 hujapona.
Wanakunywa ya moto, wasiache ikapoa.
Ya moto. Ukiacha kipoa zote.
kwa zote, iwe ile ya uji.
Ukiacha kipoa tutachemka, tutachelewa kupata mafanikio.
Oho.